Yes, so why are you bringing me here? Salama, how are you? See you. Boni orie? Malai, malai. John,
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
How are you, ndugu?
Na taanza kwanza kwa kuelezewa mahali REREC wamefika katika Kakamega County.
So this is Kakamega County.
Karibu sana, Your Excellency. These are the projects that we are implementing in Kakamega County. The total investment for last mile in Kakamega County is 2.98 billion. This is an amount that is being implemented by both REREC and KPLC. At the end of this project, Your Excellency, we expect to connect 34,759 customers, close to 35,000. And the total number of projects we are doing is 498 to achieve the 35,000. Your Excellency, this is the breakdown of what I've just talked about. Kenya Power is implementing 2.4 billion and REREC is implementing about 500 million. The investment for REREC, Your Excellency, is spread out across the constituencies. Just to mention that for us to be able to implement projects in the constituencies, we work very closely with the members of parliament in the choice of the projects so that we make sure that we prioritize properly. In Shinyalu constituency, which is where we are, we are doing 4 projects at the cost of 38.35 million, Your Excellency. And by the time we finish implementing the projects, we shall have connected 493 customers. We are still doing more. We have another 10 that are under design, and therefore we shall be able to achieve more. Today we are commissioning this project. It is called the Luhumbi Village Electrification Project, Luhumbi, and it is costing Exchequer 8.15 million shillings, and it is going to connect 93 customers. As we have already connected about a half of this. The rest of them we shall complete by the close of this week. Thank you, sir.
Thank you. You started immediately we agreed. Yes.
Haya basi, kufunguliwa kwa pamba. Wapi makofi ya rais? Gavana simama pande hii na naibu wa rais. Naibu wa rais kama anaweza patiwa ruhusa kuja hapa mbele. Tushukuru tafadhali. Makofi kwa rais anapofungua pamba. Na sasa wakati wa kuwasha stima.
Habari? How are you, mama? Very good. Habari yako muungwana? Very good. How are you, my friend? Habari? Mirembe. Habari yako? Very good. Habari yako mama?
Mama, karibu muwashe stima na His Excellency.
Very good.
Pande hii. Shikilia pande hii.
Very good.
Excellency.
Haya. Umewahi kukaa kwa nyumba iko na stima? Haya, tuwakishe. Ni watu wa kijiji hii, eh? Haya. Haya. So, hii kijiji yako, si unaona mheshimiwa? Sasa huyu ndiye ametusukuma sana, ndio akasema stima ifike kwa mama. So tumeshukuru sana, pongezi. Na hii stima tumewakisha kwa nyumba yako. Nyumba zingine za hapa tumetoa karibu milioni 8 kuweka manyumba yote hapa, karibu almost nyumba 100 kuweka stima. Na hii constituency yenu hii, tunaweka stima, watu ya Kenya Power, watu ya REREC, tunaongeza stima, si ndio? Ndio kila mtu afikiwe na stima. Tuache koroboi. Asante sana. So tumefurahi, asante sana. Asante kwa kutukaribisha nyumbani. Sasa hawa ni watoto wako? Haya. Wacha nitakupanga kidogo. Nikupange. Wacha 300,000 hapo nipatie huyu mama.
Buyu.
Very good. Tapanga. Hii tumekuwa sasa tutaweka retire. So hii ni shilingi 300,000 kusaidia mambo yako ya nyumbani. Thank you. Thank you. Thank you.
Umsaidie asitembelewe.
Sawa. Hey, how are you? Basi wangwana wananchi wa Lukhumbi, hamjambo? Lukhumbi mulembe, muli mwoyo, muli balamu? Hebu nione Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tumefika hapa kwa kijiji yenu na tumekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima, si ndio? Tumesema kama serikali ya Kenya, stima isiwe starehe ya wadosi. Stima iwe haki ya kila Mkenya, si ndio? Na ndio mmeona leo tumefikia nyinyi hapa katika kijiji yenu ya Lukhumbi. Sasa kwa hii kijiji yenu hapa, si ndio? Nimeambiwa muko na familia karibu 93 na tumetoa pesa milioni 8 kuwawekea stima. Sasa mnisikize vizuri, hii stima tutafikisha kwa nyumba ya kila mtu bila malipo yoyote, sawa? Haijalishi kama nyumba yako ni ya mawe, kama nyumba yako ni ya matope, kama ni ya mabati, hatujali, bora ni nyumba, tutakuwekea stima, si ndio? Si wewe utajipanga polepole. Lakini sasa sikizeni tena. Sasa tukishakuwekea stima, si ndio? Ile bill, si nimewaambia hakuna kulipa? Hakuna. Lakini bill ya mwezi. Wewe unafikiri nani atakulipia? Si wewe utajilipia mwenyewe ile ya mwezi. Na wacha niwaambie, hiyo bill ni kidogo kuliko ile unatumia kwa mafuta taa. Unasikia? Sasa niko bei ya chini. So na wewe unaweza kucharge simu, mtu asikupeleke tena huko kusema uende ucharge simu. Sasa unaweza kucharge simu nyumbani, si ndio? Na unaweza kufanya ile kazi ingine yote pale nyumbani. Na hii maneno ya stima tunazungusha hii Kakamega yote. Leo tumekuja kuanzisha kazi hiyo hapa, kwa sababu hii Kakamega vile tumeunganisha stima kwa mama huyu, sasa watu wa Kakamega 35,000 tutawawekea stima vile tumewekea huyu mama na vile tutawawekea katika kijiji hii. Mumesikia? Watu 35,000. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 na laki 9 kwa sababu tunataka wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Kakamega isiwachwe nyuma. Ama nyinyi watu wa Lukhumbi mlikuwa mnataka kijiji yenu ibaki nyuma?
Hapo sawa.
Si tunatembea pamoja?
Yeah.
Alafu huyu mjumbe wenu huyu Fredrick huyu Ikana. Sawa? Pia huyu Ikana ameniambia ya kwamba ile barabara kutoka airport kuja hapa Shinyalu kwenda mpaka Chepsonoi niweke lami, si ndio? Sasa wacha niwaulize, huyu mtu amenisumbua sana. Ni nyinyi ndio mlimtuma? Eh? Mlimwambia tuweke hii stima? So ako na ruhusa yenu? Nyinyi ndio mlimueleza? So tufanye hiyo kazi. Bas, vile imetoka amri kutoka kwenu, mmetuma mjumbe wenu, sasa hiyo kazi tutafanya. Na mimi nitarudi hapa Kabla ya mwezi wa 4 kuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tumekubaliana? Tuko na kazi ingine nyingi. Mlisikia jana nilikuwa hapa Mumias, mahali mnauza mambo ya miwa, si namna hiyo? Sasa tumetatua matatizo yote ya Mumias. Tumesema Mumias wakulima watalipwa, wafanyikazi watalipwa, na kila mwezi mtapata pesa ya bonus, si ndio? Waulile kabisa. So otherwise mimi nimefurahi kuja kufika hapa kwenu na asante sana. Nilikuja hapa nikaomba kura yenu na mkanipatia. Sasa mimi nitanyorosha hii kazi mpaka ikae chonjo. Watoto wenu nimesema lazima tuwasomeshe, ndio nimewaajiri walimu wengine 76,000 ndio waweze kutusaidia kufundisha watoto wetu. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mfanye bidii, nyinyi ni wakulima, si namna hiyo? Kama serikali ya Kenya tumepunguza ile gharama ya mbolea, mlikuwa mnalipa 6,000 7,000, sasa ni shilingi 2,500. Na hiyo mbolea tumeleta iko hapa Kakamega. Tumeelewana? Na nitaongea na gavana huyu Fernandes atoe Kakamega alete Shinyalu, ndio hapa ikuwe karibu na kwenu. Tumeelewana? Tuinue kilimo, muinue kilimo ya miwa, ya mahindi na mazao yale mengine, ndio tufukuze njaa, tuondoe umaskini, tujenge Kenya na tujenge utajiri. Tumekubaliana jameni? Tutatembea pamoja. Vijana, vijana mko? Vijana mko area? Sikizeni. Nyinyi sasa tumepangana na nyinyi. Number one, nimemwambia Ikana ajenge ICT hub, mahali tutaweka kompyuta, mahali tutaweka stima, mahali tutaweka internet. Ndio hawa vijana mfinye kompyuta, mupate pesa, muweke kwa mfuko. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Tumekubaliana vile vile tunajenga nyumba hapa Kakamega 11,000 na tunahitaji vijana wa kufanya hiyo kazi. Vijana mko? Vijana mko? Mjipange na mambo ingine yote tutapangana, ndio tukuje tushirikiane pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Huyu hapa ndio gavana wetu, si mnajua gavana wetu Fernandes Barasa, si ni mtu ya kijiji hapa? Na huyu muungwana mnamjua anaitwa nani? Huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, ndio deputy president wa Kenya. Sawa sawa, si mnaona ni kijana, eh? Asante sana. Na huyu ni waziri wetu anaitwa Opiyo Wandayi. Huyu sasa ndio waziri amepanga hii kazi yote ya stima. Nilimtuma na amefanya kazi mzuri, na mtu yake anasaidiana na yeye anaitwa Alex Wachira, ndio huyo principal secretary wa mambo ya stima. Tumeelewana? Na huyu mama wetu wa county, si mnajua mama wetu wa county ndio wamenisukuma huko ati tu lazima ifike stima wapi? Shinyalu. Na huyu ndio MCA wetu, mpigeni makofi. Very good. Na huyu Frederick, jameni, mnataka nimuintroduce? Si huyu Fred Ikana mnamjua? Si yeye ndio kupanga hii maneno yote? Kwanza aliniambia siwezi kurudi Nairobi kabla sijafika Lukhubi. Sasa mimi nilikuwa nashangaa hii Lukhubi ni wapi? Kumbe ndio huku. Eh? Eh? Sawa sawa. Haya. Alafu Senator Khalwale yuko area. Ndio huyu hapa. Mnajua? Na spika wetu, nyinyi mnajua spika wa Bunge la Taifa la Kenya? Anaitwa Moses Wetangula. Papa wa Roma, si mnamjua? Alafu niko na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Mudavadi, Musalia Mudavadi. Tumeelewana? Na sisi wote ni timu moja na tunaendelea pamoja na nyinyi. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi kubadilisha Kenya. Na tuko na Deputy Governor Bwana Savula, tuko na huyu anaitwa Tindi Mwale, ndio mbunge wetu wa kutoka huko Butere, na huyu ndio chairman wa REREC, na kuna mama hapa ndio ameunganisha hii waya, mama wa REREC kwa area, na ni mama mzuri. Na pia tuko na John Waluke, huyu ndio mbunge chairman wa wabunge wote wa Western, mbunge wa kutoka Sirisia, na ni mtu mzuri. Sawa sawa jameni, tumeelewana.
Asanteni sana. Orio muno. Nyasaye amulinde.